Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha wananchi wa wilaya Mpanda na haswa wazazi kwamba kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 tutakuwa na mitihani kwa ajili ya watoto wetu wanaotarajia kumaliza darasa la 7. Katika wilaya yetu ya Mpanda kumekuwa na tabia ya baadhi ya wazazi kuwataka watoto wao waandike vitu visivyofaa kwenye mitihani ili mradi wale watoto wafeli katika mitihani yao ya darasa la 7. Nitoe rai kwa wazazi ama walezi wa wilaya Mpanda ambao wamekuwa wakitumia watoto wao kama kitega uchumi cha mahari, cha kuhakikisha watoto wanafanya vibaya haswa wa kike ili waweze kuolewa na wazazi waweze kupata mali. Tutachukua hatua kali kwa mzazi yoyote ambaye kwanza atamuozesha mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, ambayo ni kinyume na sheria na ni ukatili wa kijinsia kwa mtoto. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wasiwatake watoto wao wafeli ili wakawaozeshe. Tutamchukulia hatua mzazi pamoja na anayemuoa huyo mtoto kwa kukatisha ndoto zake. Serikali inatumia hela nyingi kuweka miundombinu ya elimu, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehakikisha miundombinu ya elimu ipo, ikiwepo elimu bure. Kwa mzazi yoyote atakaye hujumu agizo au atakaye hujumu nia hii ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata haki yao, na haswa watoto wa wilaya Mpanda wanapata haki yao ya kupata elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, tutawakamata.